Maandalizi yamekamilika kwa kongamano la 24 la marais na wakuu wa serikali wa eneo la COMESA litakaloanza hapo kesho katika jumba la mikutano ya kimataifa la Kenya. Katibu wa biashara Regina Ombam alikuwa miongoni mwa maafisa wakuu wa serikali waliozuru eneo hilo leo kukagua maandalizi ya hafla hiyo ya siku 4 itakayoanza hapo kesho kwa mkutano wa COMESA na muungano wa Ulaya kuhusu kilimo cha mboga na matunda. Hata hivyo, shirikisho la wakuzaji miwa humu nchini huko Migori linawataka wajumbe pia kushughulikia ongezeko la sukari inayoagizwa kutoka nje kwenye masoko ya humu nchini na kutatiza uzalishaji na kutishia riziki ya maelfu ya wakulima.
When we produce the sugar, the local made sugar, and you know, with the local made sugar, there is a lot of tax which is being put on the local sugar. And the sugar that is coming out from the COMESA country are duty-free sugar. So it affects the market when it is brought here. And that one applies even to the farmers. When the market is distorted, when the market is not favorable to the local made sugar, then automatically the sugarcane production will be having a problem. The government and the COMESA country sit down and they agree on a amicable way forward. And the way forward we feel that might be good for us as farmers is that they consider the input of the farmers who are producing the raw material. At the same time, they consider the local sugar manufacturers.